Karibu tena kupitia Voice Kitaa TV, sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo. Ishu ya Dante, namzungumzia Andrew Vincent kutokea ndani ya kikosi cha Young Africans ama ndani ya kikosi cha Yanga. Hii ishu kuna wakati ilitulia ama kuna wakati tulisikia uongozi kwamba utafanya mazungumzo na wachezaji hawa ili kuweza kumalizana ama kuweza kulipa madeni ambayo walikuwa wakidai wachezaji hawa, na wakaweza kupelekea wao kuweza kugoma kujiunga na kikosi hicho wakati walivyokuwa kambi pale mkoani Morogoro. Taarifa nyingine ambazo zimetufikia kwa leo ni kuhusiana tena na Andrew Vincent Dante ambaye kwamba inadaiwa kwamba bado anadai pesa zake ambazo hajalipwa. Sasa huenda uongozi pengine ulifanya mazungumzo na Kevin Patrick Yondani, namzungumzia Cotton. Sasa ngoja tutalitazama ama utafahamu ni kitu gani ambacho kimetokea ama kipi ambacho kinaendelea. Kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi kwa kusubscribe, then baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Unaweza kumkaribisha ndugu yako na rafiki yako na mtu yoyote wa karibu pia, ukaweza kushare taarifa hizi na ukaweza kufahamu wote kwa pamoja. Nikufahamishe sasa vile ambavyo vipo kupitia hapa Voice Kitaa TV. Kikubwa ni kuhusiana na Andrew Vincent Dante ambaye kama una kumbukumbu vizuri, mwezi mmoja uliopita ama majuma kadhaa yaliyopita, taarifa hizi ziliweza kuzungumziwa sana kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamegomea kuweza kujiunga na wenzao kikosini. Nazungumzia kwenye upande wa klabu ya soka ya Yanga, majina ya Andrew Vincent Dante, Kevin Yondani pamoja na Juma Abdul ndo majina ambayo yalitajwa kwenye orodha ya wachezaji ambao walikuwa wamegoma kujiunga na kikosi, na sababu ambayo ilitajwa ni kwamba walikuwa wakidai pesa zao ambazo walikuwa hawajalipwa ndani ya kikosi cha Yanga. Baadaye taarifa ambazo zilitolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga na Fredrick Mwakalebela, namzungumzia makamu mwenyekiti, alisema kwamba wanazungumza ama watazungumza na watamalizana na kila kitu kitakuwa sawa. Tunamwona Kevin Patrick Yondani amerejea kwenye kikosi sasa hivi cha kwanza, pengine ndiye ambaye walianza kumalizana ama ishu hiyo ilimalizika kwa Kevin Yondani. Taarifa ambazo zipo zinadaiwa kwamba Dante hajalipwa pesa zake milioni 45 ambazo anadaiwa kuidai klabu hiyo ya Jangwani ambayo pia bado anaitumikia. Namzungumzia beki Andrew Vincent ambaye ameibuka tena na kusema anadai klabu yake kiasi cha shilingi milioni 45 za Kitanzania, na hiyo imeelezwa na Dante ambaye hayuko na kikosi cha Yanga kwa muda mrefu mpaka sasa, na ameamua kuweza kufunga kutokana na ameweza kufunguka kutokana na ukimya wake, na ikiwa hajajiunga na timu tangu kuanza kwa msimu huu mpya ambao tayari umeshaanza kutimua vumbi, na kikosi cha Yanga tayari kimeshacheza mchezo moja dhidi ya Ruvu Shooting. Beki huyo alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waligoma hapo awali, kati yake pamoja na wenzake ambao pia nimeweza kuwataja, ingawa tayari wenyewe wameshajiunga na kikosi. Namzungumzia Kevin Patrick Yondani Cotton pamoja na Juma Abdul ambao wako na timu kwa sasa. Na hii inazungumzwa kwamba baada ya kuweza kufanya maelewano ama makubaliano kati ya Yondani na Juma Abdul, lakini kwa upande wa Dante haijajulikana zaidi tatizo liko wapi mpaka hivi sasa. Haijajulikana lini Yanga na Dante watamalizana, ile hali tayari msimu mpya umeshakwisha kuanza rasmi kama ambavyo nimeweza Kwambia. Kwa hiyo hizo ni taarifa ambazo zinazungumzwa la kuhusiana na Andrew Vincent Dante na klabu yake ya Jangwani, lakini mambo ni mazuri, huenda yanazungumzika ama yanaongelewa. Kwa hiyo tutegemee pia wakati wote kuweza kumwona pengine akirejea kwenye kikosi, lakini taarifa ambazo zinadaiwa kwamba ni hizo kuhusiana na ishu ya pesa zake. Hebu tuandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki. Kevin Patrick Yondani na Juma Abdul, maelewano yalionekana kwenda vizuri ama mazungumzo yalikwenda vizuri, sasa hivi wapo kwenye kikosi cha Yanga. Je, pengo la Andrew Vincent Dante na kuto kuendelea kuwepo kwenye kikosi cha kwanza kuna athari yoyote? Wapenzi na mashabiki, kazi kwenu. Asante, endelea kubaki na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo unabonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kuzipata taarifa hizi kila ambapo tunakuwa tumeweza kuzichapisha. Ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu, na kutakia wakati mwema.